Bwana Yesu asifiwe. Wow, kuna jambo huwa najiuliza, kwa nini watu wengi wanaweza wasiseme waziwazi, lakini wengine wakasema waziwazi. Utagundua wana viulizo vingi sana juu ya kwamba Mungu anaweza kumbariki mtu kwa jinsi ya mafanikio ya nje, na kuna wengine hadi wameendelea zaidi na kusema kwamba ukitaka kufanikiwa inabidi utumie njia ambayo iko nje kabisa na Mungu. Maana yake kumwamini Mungu ni kugumu sana kuona mafanikio na ustawi wa jinsi ya kumiliki mali na kadhalika. Hiyo kitu nimeiona sehemu nyingi ambazo mimi nimepita, sijajua labda upande wa kwenu huko sio hivyo, lakini kwa upande huu nimeona hivyo, na nitazungumzia kulingana na upande huu nilivyoona katika mazingira ambayo mimi angalau nimekuwepo. Nimejaribu kutazama hivyo vitu vyote na hizo changamoto zote, nikaona kwa nini hii taswira iko katika fikra za watu wengi. Nikapata picha juu ya kwamba ni watu wengi sana walijaribu kuwa na uhusiano na Mungu, wakapiga hatua fulani, mahali fulani adui akawaweza, walivyoanguka adui akajaribu kuwashikilia pale wasinyanyuke. Basi yale maneno yao ya kuona safari yao ngumu, ghafla wanavyozungumza na watu wengine ambao huenda hawajawahi kumwamini Mungu katika Kristo Yesu kabisa, na huenda hawana maarifa kabisa ya kimungu, basi katika yale maneno inawaaminisha kabisa kwamba ni ngumu sana njia ya Mungu kumfanikisha mtu. Lakini kumbuka jambo hili kabla ya yote, Biblia inasema hivi kwamba nuru imekuja, lakini watu wengi sana hawajaipendelea, wameikataa kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini kumbuka kwamba kuna njia mbili, njia nyembamba na njia pana. Hii ni mifumo ya uendeshaji maisha kabisa katika ulimwengu wa roho inajulikana. Njia nyembamba inaongozwa na Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, katika Kristo Yesu. Lakini njia pana inaongozwa na nguvu za giza katika shetani. Na huko ndio maana ni njia pana, ina uhuru wa kufanya mambo mbalimbali na vitu mbalimbali unaweza ukafanya na ikaa sawa, kwa sababu kuna uhuru mpana kwa lengo la watu hawa, watu wanaotumia huo mfumo kuainisha kwamba njia hii ni nyepesi sana kufanikiwa, ili mradi tu unamsujudia shetani, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Ndio maana hata shetani alivyomtokea Yesu saa anajaribiwa, aliambiwa hivi, ukinisujudia atampa miliki zote. Na shetani hakumbishia, ila alisema no, inatakiwa asujudiwe na abudiwe Mungu peke yake, Mungu wa kweli peke yake. Na kwa nini tena Biblia mahali pengine nasema hivi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa sijui unaweza ukanielewa hapa, na natamani unielewe ni jambo hili. Kwa nini nasema na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Alimtuma kwa ajili ya jambo gani? Kwa ajili ya kuainisha huo uzima wa milele na mfumo wa uzima wa milele ambao ndani yake una njia, manake mfumo, namna ya kuenenda na taratibu na kanuni na mambo kadha wa kadha ambao yanakuruhusu na kukukataza kwamba hili ndiyo, hili hapana, hili ndiyo, hili hapana. Katika Roho Mtakatifu uko ndani unakuwa huru.
Nataka niseme hivi, kinachofanya watu wengi waone hakuna baraka upande wa Mungu, shida sio Mungu. Kumbuka jambo hili, mpinzani wa njia nyembamba ni Shetani. Mpinzani wa njia pana sio Mungu. Mungu sio mpinzani wa njia pana. Unaweza ukasema kwa jinsi gani nimesema hivi? Upinzani maana yake ni kuzuia juu ya ustawi wa ile njia, ila Mungu hamzuii mtu asitumie hiyo njia, ila Mungu mtu akiwa katika njia pana ambayo ndani yake imetawaliwa na mauti, kwamba asione uzima wa milele. Manake uzima wa milele ndio huu. Ukimjua Mungu, manake unakuwa na taswira ya maisha ya leo na daima. Mauti inakupa kuona maisha yako ya sasa. Unataka vile vitu saa nyingine umiliki, hata hujui ni kwa ajili ya nini. Ndio maana hata ule wingi wa vile vitu haukupi kulizika.